One Day Yes TV Online. Sisi.
Mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, kwa Mike kama DJ ukitaka nite Ali na leo kwenye kamera director Senkan first time fanya kusubscribe kwa comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi hapa kwenye School 77 niko na Rock Nation na tunakwenda kupiga naye na story. Blaza vipi?
Fresh, eh?
Kama kaa.
Yeah.
Mwambie anasemaje?
Ah, yako poa.
Mbona umepoa kaka na upo kwenye party?
Ah, amna, nilikuwa nimesinzia tu muda sio mrefu kabla sijafika hapa.
Umesinzia?
Yeah.
Na hizi ni kipi ambacho kimefanya ukasinzia sasa?
Ah, pengine ni shughuli tu, mambo yalikuwa ni mengi kidogo, wasanii walikuwa na mambo yao kupangilia huko, kwa hiyo yametuchelewesha kidogo.
Yes, na umewaka kinoma kaka.
Ah, kawaida tu.
Labda cheni shilingi ngapi?
Hii hapa 45 hizi nilichukua.
Yes. 45. Tukija juu mpaka chini nachukua shilingi ngapi?
Kwa haraka haraka naweza nikasema ikosi kama laki na hivi.
Si hela kuoyo kaka.
Hamna.
Au vipi?
Hamna.
Labda ilikuwaje kaka mpaka ukajikuta kwenye party ya siku ya leo?
Ah, ndugu yangu alinicheki, alinifuata akaniambia na tukio lake, kwa sikupaswa kukosa kwa sababu aliona umuhimu wangu na ndio maana niko hapa.
Yeah. Yes, na umependezwa na kitu gani hapa kwenye hii party ya siku ya leo?
Ah, naona watu ni wengi, sikutegemea, japo ukumbi wetu kidogo una mapungufu yake, lakini watu ni wengi sana.
Yeah. Ndio ulichofurahishwa tu hicho.
Yeah, ndani mimi sijaingia, kwa hiyo siwezi kusema kingine, ndani sijaingia bado.
Yeah. Au na kitu ambacho kimekufanya mpaka ukasema labda hujapendezwa nacho ni kitu gani?
Akipo kusema kweli sijaona kasoro yoyote isipokuwa tu ukumbi, nasikia ukumbi umebana sana.
Umebana sana. Yes. Labda tuende kwenye masuala ya kazi yako. Brother, kazi yako inaendeleaje mpaka sasa?
Mambo yako sawa.
Yako poa kabisa.
Yeah.
Na labda una ngoma gani mpya ya ambayo hujafanya mwezi?
Ambayo
Ambayo hujafanya mwezi sasa hivi?
kazi yangu mpya inaitwa Polex.
Yes.
Na sasa hivi nafikiria kuingia location kashuti. Nilifanya nyimbo na P-Boy na baada ya hiyo kuna hiyo inaitwa Polex ndo nataka niachie video.
Yeah. Yes, labda tungetamani kujua na kufahamu ngoma yako ya kwanza kufanya vizuri kwenye account yako ilikuwa ngoma gani?
Inaitwa Tuachane.
Inaitwa Chana. Ndio ngoma yako ya kwanza kufanya vizuri.
Yeah.
Na ilipofanya vizuri ulijisikiaje wewe kama wewe ngoma yako bwana imefanya vizuri?
Nijisikia proud sana kwa sababu kwanza nikiangalia ni nyimbo ambayo nilifanya mimi kama mimi, sikumuhusisha mtu mwingine yeyote, kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho binafsi mimi kinanifanya mimi nijivunie.
Yeah. Yaani hakuna mtu ambaye alikupatia hata wazo hata kidogo vipi?
Kwenye kufanya hiyo kazi hakuna, lakini mmoja wa watu ambao pia walinisupport sana kimawazo walikuwa ni Spade Beat.
Yes. Yeah.
Yeah.
Labda salamu kidogo kwa Speed Beat huko alipo. Yeah.
Kaka, salamu zako.
Yes.
Yes.
Labda tungetamani kujua faida zipi wewe unazipata kupitia muziki.
Faida ni nyingi, lakini asilimia kubwa changamoto ndo kubwa zaidi.
Yeah. Changamoto ndo kubwa. Like kama changamoto gani kubwa ambayo isho kukurudisha nyuma?
Changamoto inakuja tu pale kwanza unajikuta kwamba upendo unakuwa ni mdogo sana. Unajua huu muziki bana tunaofanya, tunakutana kama hivi tunacheka wasanii, lakini ndani yetu hatuna upendo kabisa.
Yeah.
Yani hicho amini, kwa sababu wote tunafanya kazi moja.
Yes.
Kwa hiyo hamwezi mkafanya biashara aina moja alafu ukategemea kwamba mwenzako atakuwa na mapenzi na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo anachokuombea wewe ushuke, na ndio ilivyo.
Yeah.
Kwa hiyo anatamani awe juu zaidi yako yani kila siku. Kwa hiyo usitegemee kwamba kuna upendo hapo.
Kwa hiyo ndo changamoto kubwa kabisa.
Hiyo ni moja ya changamoto kubwa sana.
Yes, labda brother ningetamani kujua kiundani au kifamilia yako, labda upo kwenye ndoa mpaka sasa?
Ya, mimi mume wa mtu.
Upo kwenye ndoa na mtoto vipi?
Mtoto tayari naye.
Kuhusu michepuko sasa hapo.
Ah, sina.
Hauna michepuko kabisa kaka.
Sina.
Ni hatari sana.
Ya, mimi sina na sijawahi yani. Yaani toka nimeingia kwenye maisha ndoa, sijui makando kando.
Yeah, labda neno moja kwa mashabiki zako wanaokutazama sasa hivi.
Nawapenda sana.
Yes.
Yes.
Na tungetamani neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
Kikubwa waendelee kutufuatilia. Anaitwa Rock Nation na hii ni mara kwanza pengine kuwepo hapa.
Yes.
Kwa waendelee kutufuatilia.
Asanteni sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day Yes TV Online, ulikuwa nami mwanzo mpaka hivi nimefunga kipindi. Ni Dejo kama Dejo kutoka Nite Allen kwa kelele nyingi. Na leo tuko kwenye party na tulikuwa na Rock Nation. Alikuwa nyuma kamera Director Skinge. Kama ni first time fanya kusubscribe na comment la kwanza kupata taarifa zetu zaidi yajayo yanafurahisha kinoma noma. Bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.